Bana, hapo safi kabisa bana, hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki we here bana, kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao sana. Leo hii tuko ndani ya Maono, tumekuja kwenye event ya Pandina. By the way, kulikuwa na event nyingine amazing sana by the way ya mambo na poetry, na tunaona kuna wengi ambao wameweza kufika hapa, watu wengi wamekuja kushow support, kushow love na pia performance imekuwa kubwa sana. Hapa niko na one of an amazing G bana, award winning news presenter ama radio presenter. Inakuwaje bro?
Shwari, niko poa nashukuru.
You good? Uendeleaje?
Mi niko fiti, Mungu anasaidia.
Na unajisikiaje by the way kwa mahali hapa leo? Nimekuona pia umekuja kusupport, kushow love na pia nimekuona pia umeperform. Ulikuwa umekuja kuperform ama ulikuwa umekuja kushow love ama ulikuwa umekuja kuona vile vijana wanafanya?
Mi nitasema kwamba nilikuwa nimekuja kushow love kwa sababu anything kuhusiana na poetry, ushairi yani kwa jumla ni kitu ambacho kiko ndani yangu, nimekuwa nikipenda.
Okay.
Kwa hivyo niliposikia ya kwamba kakangu Emas ya kwamba anafanya kitu kama hichi, nikaona ya kwamba ni jambo la busara kabisa, nikihakikisha nimefika. Kitu cha kwanza, mimi napenda poetry kwa sababu washairi wote huwa wako na fikra za ndani zaidi. Sasa unajua kitambo uanze kuelewa ni nini anasema, inamaanisha kwamba pia wewe lazima uwe smart. So poets are smart people by nature.
Okay.
Sasa mahali ambapo kuna jumbe ambazo zitanipelekea mimi nikae na kufikiria kwa undani zaidi, hapa alikuwa anamaanisha nini, ndio mahali ninapopapenda, kwa sababu pale nitapata madini kwenye akili na pia nitapata madini ya kunipatia busara.
Okay.
Umeona? Mambo kama hayo.
By the way, event kama hizi hazijakuwa zikifanyika sana by the way huku Malindi na naona zinakuja. Hii ya leo umeionaje? Ni kitu gani ambacho umelearn? Labda vile watu wamejitokeza, unadhani kuna potential na pia vile umeona wanapiga wao, vile hiyo art yao ilikuwa, unadhani kuna potential hapa Malindi?
Potential Malindi ipo kwa sababu tukizungumzia ya kwamba poetry ni kitu ambacho bado hakijaenea sana mashinani, kwa sababu watu wameembrace sana kuimba, wameembrace sana uigizaji, wameembrace sana mambo ya kucheza densi, lakini ukiangalia kwenye ushairi kidogo ni kitu ambacho hakijapewa shavu. Sasa tukifanya events kama hizi ama kama matamasha kama haya yanaendelea mara kwa mara, itakuwa pia inapelekea watu wengi zaidi kuweza kujua ya kwamba kuna ushairi. Na ushairi utakapojulikana, kama nilivyokuwa nazungumza pale, na bado nitasema ya kwamba ni ombi langu ya kwamba siku zijazo tutaona katika simu za watu wengi kutakuwa na mziki mchache na mashairi mengi, na ni kitu ambacho kiko possible. Kama vile ambavyo watu wanapenda mziki, watu wanapenda kusikiza mziki, wameembrace music, ifike wakati pia mtu yani kwenye simu yake amejaza poetry. Umeona kuna kama pieces pale kama labda 1,000 ama 700. Hiyo nayo sasa ni kazi kwa wale ambao pia ni washairi, kwa sababu jinsi zitakavyokuwa nyingi na zitakavyo pia kufanywa professional itakuwa inasaidia pia ziweze kusambaa kwa wengi. Naam.
Wale ambao wamekosa unawaambiaje?
Wale ambao wamekosa, mimi nitawaambia kwamba wanatukosea, kwa sababu mahali ambapo kuna ushairi nimesema ni mahali ambapo kuna madini ya akili. Kwa hivyo hakikisha kwamba popote pale kuna patianwa ama kunatolewa chakula cha ubongo, wewe unafika. Sababu usipofika mahali ambapo kuna chakula cha ubongo, nini unataka?
Au si?
Ndio hivyo sasa.
Eh, ndio maana sisi tuko hapa kwa sababu pia tuna akili nyingi ama vipi? Bana, shukrani sana kwa muda wako na hongera sana pia kuja kushow support. Thank you man.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana bro.
Fiti.
Wazi wazi.